Guys, nimekuwa nikiona watu wakiuliza mambo mingi kuhusu hizi madrama za Tash, Mama Betty and all that, and watu wengi wako like, nani alianza makucha ama hizi shida zote ni nani alianzisha? I got you guys. Welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome, feel at home. There's more positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much guys for always coming to support what I do. Thank you so much and may God bless you. So guys, without wasting any second guys, let's get straight to the video. So guys, kitu inafanya watu wa question ama watu washinda wakiuliza ni nini shida ama shida ilitokea wapi, ni vile like watu wako like, mbona before hii familia ilikuwa inaishi na amani, Mama Betty, Tash, hakukuwa na any, yani hakukuwa na mambo mingi, ma issues mingi za familia, hakukuwa na anything totally kabisa kabisa, but immediately after Betty amekufa, that's when hizi drama ziliamka and hao watu walikuwa wanaishi vizuri zamani, sasa tunashinda ni nini? Unajua like kama shida iko in, unajua kama shida iko ama imekuwa, tunaweza elewa hii ni shida ilianza kitambo, but for Betty, Betty alikuwa ule mtu anapenda peace. Betty alikuwa ule mtu alikuwa anapenda like minding her own business. Hakuwa anataka drama kama hii. Hata mnisikia watu wakisema that in her final days alisema that yeye hataki mambo ya kamera, hataki kupostiwa, watu watashinda wakimtroll and all that. So story inaanza hapa. Now the story begins. Stay tuned, subscribe, like, comment and share. So guys, shida ilianza hapa after Betty amepass. Familia ilikuwa sawa until when Betty alikuwa buried. After Betty amezikwa, hivyo ndo mambo zilianza. During mambo time ya matanga nini, hakukuwa na ma issues, but immediately after Betty amepumzishwa, that's when drama ziliamuka and hizi drama zilikuwa between Tash, Kanyari and Mama Betty. Wakuja ikafika mahali like Kanyari yeye akasema like hawezi fightia watoto wake, but as long as wako happy ako sawa. So Mama Betty ndiye alibaki, na nikaona watu wengi sana wanabash sana Mama Betty because they were like, ni kwa nini huyu mama analeta mambo ya familia kwa mtandao? Ni kwa nini asiketi chini asolve hizi vitu akiwa na Tash, wasettle kila kitu, wa decide mwenye anapaswa kukaa na watoto. So watu wakaongea, watu wakarushana maneno, wengine wakasupport Tash, wengine wakasupport Shosho. Shosho wakaongea na watu wakaongea vile walitaka, but guys, naambianga mwenye kiatu ndo unajua kinamfinya kiasi gani kulingana na ile uchungu ana feel. Si hatuwezi jua. Yule shosho ndo alikuwa anajua ile pain anapitia and so wacha guys sasa niwaelezee hapa. Shida Tash ndo alianza. Hapa sio Shosho, shida ni Tash. Tash ndo alianza hizi mambo zote cause kuanzia mwanzo Shosho hata yani Shosho alikuwa ametulia tu. Shosho alikuwa anaomboleza mtoto wake in peace until when walikujanga kwa meeting. Remember that time Mama Betty ku travel kupumzisha mtoto wake. So what happened is Mama Betty ali release ma documents like IDs and akaallow Tash kuchukua ile death permit, of course, cause ni yeye alikuwa karibu na Mama Betty, mnaona ako ng'ambo, angeweza kulikuwa na maissues za ku fly back to Kenya, so hapo mimi sijui deeper about your story. So after na hizo vitu zote anapatiana kwa meeting, Kanyari was there, Tash was there, Mama Betty was there, au wengine sijui, but ni watu wa familia, hakuwa mention Mama Betty. So after that akaambiwa date fulani tutarudi hapa wakati kama huu, tukuje urudishe zile vitu. Si time siku ikafika, ni kama tu vile unangoja tu, maybe unaenda trip ama unaenda wapi, date inafika and you are excited about ku travel, about ku fly and Tarehe ikafika. What happened? Watu wakarudi kwa meeting wakapata kwa Tash hakufika, hakukuja kwa that meeting. Akapigiwa simu akakosa kupick. Hiyo ndio ile kitu ilikasirisha Mama Betty. And in this case we can say that Tash started all these dramas, all this fight that has been going on kwa social media. Na yeye side yake mnaona sasa amenyamaza. So hata watu waking'ang'ana aje, like huwezi fight na mtu amenyamaza. Ni kama tu mpige makofi amenyamaza, tutapiga upige upige uchoke uende zako. That is what Tash is doing. Silent treatment. Hata mumwambie nini aziongea. So hiyo ndio kitu ile push Mama Betty kukuja kuongea. And wale watu walikuwa sasa wanamjudge, wale watu walikuwa wanambash, wale watu walikuwa wanamwambia Mama Betty, hizi si vitu za kuleta kwa mtandao, mngekaa chini na Tash muongee. Wakaelewa sasa, na kila mtu akaelewa. Wakaelewa ule shosho. Pia yeye amepoteza mtoto wake. Huu ni mtu sijui anasema hataki kurudisha hizo ma documents ni amenyamaza. Akipigiwa simu apika. Kwanza kunanga kitu mbaya kama umesikizana na watu vizuri na siku ikifika akikupigia simu, you are not picking, you are not answering the calls, you are not responding to the messages. Hakunanga kitu watu kama hiyo. Sasa hiyo ndio imekuwa tabia ya Tash. Sasa guys, mniambie sasa, mmeweza kusikiza hiyo story kuanzia mwanzo na mko mnajua tu vizuri. Hii story imekuwa iko kwa all over kwa mtandao na mnafuatilianga. And this is for the people wenye wa follow story, wenye walifuata from day one, step by step mpaka leo, wanajua hapa like makosa ni ya nani. We are not talking about the kids. Hapa tunaongelelea mambo na madrama, ni nani alianzisha. Mtaniambia kwa comment section ni nani una feel like alicause all this. Na if angesikiza Mama Betty angekuja kwa mtandao kuongea, cause this mother alikuwa anaongea out of pain. Yeah. And another thing, she felt like this guy amemdisrespect kabisa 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 kabisa, alimdisrespect cause huu ni mother in law amekwambia fanya hivi, then hutaki kusikia. Unajua ni kama Mama Tash, huyu ni kama mamake mzazi. Hiyo ni kama mamako kwambie kitu ninataka ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, alafu siku ikifika akikucall au respond messages au pick calls, what will happen? Mamako atakasirika. Same way, same case to Mama Betty. So wenye walikuwa wanashinda oh this, oh that, oh. Kwanza mkiangalia hizo vitu zote, kwanza angalieni huyu mwenye alileta hii maneno yote kwa mtandao. Sasa tungekuwa tunaongelelea hii story by the way, because Mama Betty alikuwa amenyamaza. It's like the guy aliona, ah, huyu mama ongei na akuje kwa online, hata mimi wacha sasa nitulie. Mpaka ile siku Mama Betty alisikia hii kitu imemfinya sana, and with the support of watu kama Shiro Auckland na huyu mwenye anaitwa Betty S, waka at least waka make sure Mama Betty amekuja na amejiongea, ndio watu at least wakamuelewa. You know, from that day that's when watu walimuelewa, watu walimfeel, watu walimsupport. Yeah, before hawakuwa wanamuelewa kwa sababu walikuwa wanamjudge vibaya sana, wakimwambia wewe ungekuja hizo vitu zote ungepata, makosa ni yako. Hapa kila mtu, I can say if Tash tu angefanya kitu alikuwa ameambiwa, hakuna mtu angekuwa na issue na yeye. Na tena Mama Betty alisema that mtoto wake alikuwa amemweka like kama next of kin. Inaweza kuwa alimweka kwa properties zingine, si zote, zingine akaweka Utash, but angepeana documents kesi baadaye after mama ameheal. Hizi nywele zinanidunga bana, zinanidungu dugu. Yeah. So wenye walikuwa nauliza hiyo swali sana sana, wengine hawakuwa wanajua about where the drama started na who caused the drama. Of course, hapo tumefikia na hii video. I hope now you know ni nani mwenye drama. No judging guys, just drop your honest opinion. What do you think and what do you think should be done ndio hizi vitu zote ziishe, cause ni watu wengi wamepass, tumewaona hata prominent people wamepumzishwa nyuma ya Betty.
But hatujasikia any drama. But hii kifo ya Betty kutoka apumzishwe mwezi wa Novemba, sasa ndio hii dek inaenda kuisha, tunaenda mwaka ingine na bado story tu ni the same. Betty Tash, Mama Betty Kanyari, sijui Sky Dani, hii vita itaendelea hivyo mpaka lini? Hmm? No DPP alisema investigation ifanywe, exhumation ya body ifanywe, like it's a lot. Yani hii story ni ngumu sana, but we are open for the best. Let's keep on praying for this family because they are going through a lot. They are really really going through a lot. Na ni uchungu sana by the way. Ile time umepumzisha mtu wako na badala ya kukua una heal, hiyo time unang'ang'ana huku mali zake watu sijui anafanya sijui watoto wake nini. Anyways guys, I don't want to rant. Sitaki kurant. Let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video. Bye.